Hello everybody, mambo vipi? Kwa wakubwa zangu shikamoni, natumaini wote ni wazima wa afya. Welcome again to our English course classes, and today we are going to learn how to formally greet people in English language. Yes, leo tunaenda kujifunza namna ya kusalimiana kwa lugha ya Kiingereza. Salamu ndiyo jambo la kwanza katika kuwasiliana kati ya mtu na mtu au baina ya mtu na watu. Kwa hiyo basi ni muhimu kujifunza jinsi ya kusalimia ukizingatia lugha ya Kiingereza ina kanuni tofauti na lugha ya Kiswahili. Salamu kwa Kiingereza ni greeting. Kuna namna mbili za kusalimia ambazo ni namba moja, salamu rasmi yani formal greetings. Namba mbili, salamu zisizo rasmi yani informal greetings. Tutaanza kujifunza salamu rasmi yani formal greetings. Hizi ni salamu kati ya watu wanaoheshimiana, iwe ni sehemu za kazini, shuleni, nyumbani na mahali popote, ili mradi tu jambo la msingi kuzingatia ni tofauti kati ya wazungumzaji kiumri, nafasi kazini au hadhi zao. Kwa mfano, mtoto humsalimia mzazi au mlezi wake shikamoo, au mfanyakazi humsalimia kiongozi wake ofisini habari za asubuhi. Hizo huitwa salamu rasmi, yani formal greetings. Sasa tuangalie kwa Kiingereza mchakato unakuwaje. Tafadhali kumbuka mafunzo haya ni ya listening and speaking skills, yani ujuzi wa kusikiliza na kuzungumza. Nataka usikilize kwa umakini mifano na wewe uzungumze. Itapendeza zaidi kama ukiwa na rafiki au mwenza wa kuzungumza naye kile tunachojifunza. Na kuomba usipuuzie maelekezo, haijalishi unajua au haujui. Usione aibu, uwe huru na shauku ya kujifunza hatua kwa hatua. Furaha yangu ni kukuona unajua kuongea Kiingereza, kusoma, kuandika, kusikiliza hadi utimize malengo yako. Formal greeting in the morning. Salamu rasmi wakati wa asubuhi.
Good morning, Victor.
Good morning, Mary.
How are you?
I'm fine, thank you. How about you?
I'm fine too.
Hapa tunaona mfano wa mazungumzo kati ya Mary na Victor. Inawezekana hawa ni wafanyakazi wamekutana ofisini majira ya asubuhi na kusalimiana. Good morning ni neno linalotumika kusalimia nyakati za asubuhi, ni sawa na kusema habari za asubuhi. Kwa hiyo Mary anasema good morning Victor, tafsiri yake ni habari za asubuhi Victor. Victor anamjibu good morning Mary, tafsiri yake ni habari za asubuhi Mary. Therefore, good morning tafsiri yake ni habari za asubuhi. Baada ya hapo tunaona Mary, how are you? Tafsiri yake ni hujambo. Victor, I'm fine, thank you. How about you? Tafsiri yake ni sijambo, asante. Vipi kuhusu wewe? Mary, I'm fine too. Tafsiri yake ni mimi sijambo pia. Baada ya kufahamu hayo, tufanyie mazoezi tulichojifunza. Hatua ya kwanza, nitasoma halafu utarudia nilichosoma. Hatua ya pili, utasoma mwenyewe au utasoma na mwenza wako kwa mfumo wa majibizano au mazungumzo. Are you ready? Okay, tuanze. Mary, good morning Victor. Victor, good morning Mary. Mary, how are you? Victor, I'm fine, thank you. How about you? Mary, I'm fine too. Kama umependa na umejifunza kitu kwenye video hii, please subscribe, like, comment na share. Mjulishe rafiki yako mpendwa kuhusu masomo ya English Course mtandaoni. Maoni na mrejesho wako ni muhimu sana kwangu, na ikiwa unataka kujifunza kiundani zaidi, jiunge na group letu maalum la WhatsApp liitwalo Morata English Speech Community au MESCO. Ni mimi mwalimu wako Jeremiah aka TJ. Bye for now. God bless you.